Leo nataka nikwambie kwamba kama unaamini kwamba dunia ni sehemu ambayo ni it's just a safe place. Kama unaamini kwamba dunia ni sehemu ambayo unaweza kupata kitu chochote unachokihitaji kirahisi. Kama dunia unajua ni sehemu ambayo kwamba imetulia, is gentle, basi tunakutakia safari njema. Lakini unachotakiwa kujua, dunia ina watu, ina vitu, ina mambo ambayo hayaeleweki, hayafai. Yesu mwenyewe akasema duniani hapa kuna dhiki nyingi, lakini jipe moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Dunia utakutana na watu ambao ni wauaji, makatili. Dunia kuna watu watatumwa kwenye maisha yako kutaka kukuangamiza. Kazi moja zitafanywa na shetani, wengine waumini wenzako, wengine watu ambao wana mamlaka, wengine vitu tofauti tofauti vitatumika ili kukuangusha, kwa sababu usipokuwa makini hata kufa shetani anakuwa anataka kuue. Sasa hayo yote kama Mkristo lazima usiende kichwa kichwa. Lazima ujue kwamba siri pekee ya ushindi kwenye maisha yangu ni nini. Watu ambao hawajaweka Yesu ndani yao wana possibility ndogo sana ya kufanikiwa hapa duniani. Wana possibility ndogo sana ya kuwa watu wakuu duniani. Hata kama watu watumie nguvu za giza kufanikiwa, lakini mafanikio yao hayana garanti, muda wote wanafilisika. Ndio maana ukifuatilia watu ambao wametumia ushirikina katika kutafuta utajiri, ndani ya muda mfupi wamefilisika. Maana utajiri na heshima na kudumu vinatoka kwa Bwana. Sasa tunachotakiwa kujua kwamba Baba yetu wa mbinguni ndo mfalme, ndo mmiliki wa utajiri, fedha. Lakini tunachohitaji ni system ya mbinguni ya masuala ya uchumi ambayo itaweza kutusaidia kwamba hapa duniani tusiishi kawaida. Watu wengi hapa duniani tunahisi ukiwa mlokole ndo umetangaza umaskini, ukiwa umeokoka basi wewe utaishi maisha ya shida. Hapana, Mungu hajasema hivyo. Basi isingekuwa hivyo, isingekuwepo Kanaani. Ndio maana Yoshua akamwambia, ukifata amri yangu ndipo nitakapokupa kila utakapomiliki na utafanikiwa. Sasa hayo yote ni Mungu anatuambia kwamba tunapomwamini yeye, ina maana lengo letu kubwa ni kuja kufanikiwa na kuwa nyota duniani. Sasa tunapoona tunaishi maisha ya chini kama Wakristo, tujue moja kwa moja bado tupo jangwani, hatujafika kwenye Kanaani. Kwa hiyo Kanaani yako unaweza uifikie mapema pale unapojifunza kutembea kwa imani, sio kutembea kwa kuona. Leo ulisomea kwenye shule mbaya au kuenda shule, au ulikukuta kwamba kuna watu waliwahi kukwambia maneno, au jamii ilishawahi kukatisha tamaa, au hata watu wako wa karibu na wazee walishawahi kukwambia kwamba wewe hutotoboa. Sasa hayo yote ukayajenga, ukaamini kwamba hata siku nipambane vipi mimi siwezi. Au muda mwingine hata mtumishi wako kanisani au madhabahuni aliwahi kukwambia kwamba bana, utajiri kupata ni vibaya, kuwa matajiri ni mbaya, huwezi ukaurithi ufalme wa mbinguni. Hayo yote ni mafundisho ambayo yanakufanya usiweze kutambua ahadi za Mungu za kukufikisha kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo unachotakiwa ni kubadilisha fikra na mindset ya maisha yako kwamba wewe hukuzaliwa kuwa maskini, na Kanaani inayozungumziwa ni nchi yenye maziwa na asali. Sasa Mungu kama amekuahidi utoke Misri, upite jangwani, ufike kwenye mji wenye nchi yenye mji, amini nchi yenye maziwa na asali. Sasa kwa nini bado unaishi kwenye mateso? Kwa nini bado unaishi kwenye majanga? Kwa nini bado haupigi hatua, hauwi mtu mkuu, hauwi kiongozi mkubwa, hauwi mwanasiasa mkubwa, hauwi mfanyabiashara mkubwa, hauwi mtu mkuu, unabaki ukiwa mtu wa kawaida? Kwa nini? Why? Lazima tufikie hatua tubadilishe imani yetu ya Kikristo. Tusitembee kuwa Wakristo majina, bali tuanze kuona utukufu na package ya gharama alizolipa Yesu, tuanze kula buffet. Maana maandiko yanasema aliye na imani atakula mboga zote, asiye na imani atakula mboga moja. Na hiyo inazungumza ni Agano Jipya. Lakini tunaona Petro na Yakobo na Yohana walipotii neno la Kristo walizidiwa na samaki hadi wakaomba majirani wawasaidie. Lakini Yesu tunamwona mwenyewe kabisa kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa 9 mpaka 12. Watu hawamjui, ni mdogo sana Yesu. Wakamletea uvumba, manemane, tunu na dhahabu. Hii inatuambia nini? Kwamba tukiwa naye au tunapompokea tukawa ndani yake, ndugu, fedha, dhahabu, utajiri, mafanikio, kustawi, vyeo, ndoa, mambo makubwa yatakupata kirahisi. Ndio maana akakupa mfano mzuri wa Petro. Aliposikia sauti yake, ina maana moja kwa moja akazidiwa na samaki hadi akawaomba majirani waje kumsaidia. Na mimi leo nataka nikwambie, kwa jina la Yesu unaenda kuzidiwa na samaki, unaenda kuzidiwa na mafanikio, unaenda kuzidiwa na kustawi, unaenda kuzidiwa na watoto wa baraka, unaenda kuzidiwa na ndoa njema, unaenda kuzidiwa na kulipa madeni kirahisi, unaenda kuzidiwa na kulipwa madeni kirahisi. Nataka nikwambie, lazima tutoke kwenye level ya Ukristo ambao hauna matokeo, tuingie kwenye level ya Ukristo ambao unatembea na imani ya majibu kulingana na neno, ili tusiishi maisha kama watu wasiofaa, na wakati ni Wakristo na tuna Kristo ambaye ni mfalme wa wafalme. Unapokuwa na Mungu au unapokuwa na Yesu, acha kujiona mtu wa kawaida. Kila kilichozaliwa na Mungu kinaushinda ulimwengu. Sasa kama unaushinda ulimwengu, kwa nini walimwengu wewe ndo mtumwa wao? Ndio maana maandiko anasema kwamba siku moja watu wakashangaa kwamba watoto wa wafalme wanatembea kwa miguu, lakini watumwa wamepanda farasi. Wafalme wanatembea kwa miguu, watumwa wamepanda magari. Lazima ufikie level, usikubali hiyo hali. Wewe ni mtoto wa mfalme, kwa nini utembee kwa miguu? Lakini watoto wa Ibilisi wao ndo wanafanikiwa na kuwa nyota duniani. Nataka kwa jina la Yesu naombea haya maji na mafuta, katumie kwa imani na kwa jina la Yesu. Kuna mambo yataharibika yanayokuzuia na giza litaharibika, na utaanza kumwona Yesu akikutajirisha na kukufanikisha kirahisi. Lazima tutoke level ya kwa watu tunaotia huruma hapa duniani, tuanze kutembea na Yesu aliye hai, ambaye aliyashinda mauti, aliyashinda umaskini, alishinda hali ngumu, alirejesha kila kilichochukuliwa na shetani, kilichotapeliwa kwa Adamu, yani ambayo ni Edeni yetu. Edeni yetu, Edeni ni utajiri, Edeni ni afya, Edeni ni kustawi, Edeni ni matokeo, Edeni rako liararagasendebosikarada. Lazima tufike hiyo level. Rabosidihutiandaga. Sema efata efata, funguka rako liaragasedehoti korianda bosidihutiadakasakara harehoriandakase. Lazima ifikie level Mkristo tuanze kutembea na majibu kuliko maswali hapa duniani katika Kristo Yesu. Amsha maji na mafuta niyaombe dakika hii. Yesu, naamini wewe ni Yesu ambaye mtenda miujiza, ishara na maajabu. Naamini wewe ni mwana wa Mungu uliye hai ambaye umeyashinda mauti. Umekaa kwenye mkono wa kuume wa Baba yetu, na wewe ndiye umetengeneza makao yetu baada ya kutoka hapa duniani. Lakini Baba ukasema hapa duniani lazima tuutawale na kutawala na kuteka ulimwengu na kufanikiwa. Leo haya maji na mafuta yajae nguvu yako, yajae Roho wako Mtakatifu. Weka malaika wako ndani ya haya maji na mafuta Yesu. Ninaamini kwa sababu nakuamini na ninaamini kazi zako. Naomba watu wakajue kwamba hakika umenituma na wewe unajidhihirisha kwenye maisha yao. Yesu nakupenda. Yesu nakushukuru kwa kuwa imekuwa, imetendeka na imekuwa sifa, heshima na utukufu wa jina lako Yesu. Mtu wa Mungu nao nisikiliza popote pale ulipo. Sasa hiyo ni system ya kushinda hapa duniani. Wewe fanya ulivyoona, fata maelekezo hayo, mafuta na maji yatumie kwa imani na kwa jina la Yesu, alafu utaona mambo yakibadilika kwenye maisha yako. Usikubali kufa maskini hapa duniani, na wakati Yesu yupo na Yesu anatenda miujiza. I love you. God bless you in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.